Vazi chafu, kwamba yeye ameambatana na mambo ama amepitia katika mambo ambayo yakupendeza Mwenyezi Mungu, na shetani akawa anaonyesha ule uchafu ambao ulikuwa katika vazi lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wako umechafuliwa na nini? Ni mambo gani yanayochafua moyo wako? Ni mambo gani yameharibu wokovu wako? Yapi yale ambayo yanaharibu uhusiano wako na Kristo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia moyo wako na siku ya leo, angalia na mienendo yako na siku ya leo, angalia na mazingira yako na siku ya leo, ili kile ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu kikapate kuondolewa.
Amen.
Mstari wa 4 unatuambia kwamba pale ambapo tumesoma Zakaria kwamba na Mungu mwenyewe akasema kwamba huyu ni mteule wangu, huyu ni mjumbe wangu, huyu ni mtumishi wangu, na akaondolewa yale mavazi yaliyokuwa machafu yakabadilishwe na akavalishwe mavazi ambayo ni masafi, mavazi ambayo yanapendeza, mavazi ambayo ni Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mavazi ambayo inafaa kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka kutengeneza maisha yako. Mungu anataka kutengeneza na njia zako. Na Mungu anataka kubadilisha na sura yako. Anataka kupatia mavazi ambayo yanapendeza, mavazi ambayo yanatamanika na mavazi ambayo yatakupa kibali cha kuingia pale ambapo panastahili kuingia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale yaliyo ya uchafu yote yatapata kuondolewa. Yale ambayo tumepakwa na mwovu shetani na zile aibu ambazo tumepata hapa duniani, Mungu anaahidi kwamba ako na uwezo wa kutuondolea, ako na mamlaka ya kutuondolea, ako na nguvu ya kutuondolea. Ni sisi tukapate kumwamini yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule uchafu ambao ulikuwa kwa vazi la Yoshua utatoka namna gani?
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Ule uchafu ambao uko katika vazi la Yoshua utaondolewa namna gani kutoka katika maisha yake? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ambao tuko mahali hapa, mshtaki wetu anaenda mbele za Bwana akionyeshana ule uchafu ambao uko katika mioyo zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na njia ya kuondoa hiyo uchafu ni hii peke yake.
Yes.
Bwana nisamehe. Yesu nisamehe. Mtakatifu nisamehe. Nimekosa nisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unasema umekosa nini? Umekosa namna gani? Umekosa vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeiba sema nimeiba. Eh? Kama umeibia jirani yako sema jirani nimemuibia, Mungu nisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.